Scary places that I've ever been at this time of the night. No, I'm really scared. So this is raw sewage.
Na wanapora magari, wanasafirisha nje.
MC ya Kimado. Ana kama niko kwa reli, anakatona.
The train. Most dangerous places here in Kibera.
Surely there are two.
So guys, this is a crazy day. I've been shooting all day, but there is content that I really wanted to do today, and I have to do it today. Today we're going to be visiting the biggest slum right here in Kenya. It's actually also the biggest slum in Africa. Its name is Kibera, and I have a tour guide with me. His name is Truth Watchdog. You guys have seen his content in my channel, and of course, this guy is going to be taking us to Kibera, and we started the journey before so that we can actually show you how to go to Kibera.
Kama K kama kawa.
If you're watching this from outside Africa, this is how you go to Kibera. So first things first, he actually told me that one of the things that I've made a mistake to do is actually wearing a white hoodie, right?
Buda, hiyo hiyo unatuuza bana.
Okay, so I have to change the hoodie.
Hiyo ni ya mababi.
I have to change the hoodie because we're going to a very dangerous place. So I have to wear something like this. Hii ina blend kidogo.
Yeah, hiyo at least una blend. Unaona kama venye mimi nimevaa. Yaani tu kama mtu unakaa tu hivi hivi. Mtafit kwa hiyo society. Kuna places ni fiti sana, you don't need to worry about your security. Kuna places zenye kama ufiti in wewe, lazima ufosiwe kufiti in. Sasa unanyang'anywa kako kama una kana simu kazuri na inaga ubeshte by the way, pale ni kichwa.
Kichwa aje?
Lazima nikuwe kichwa ngumu. Mtu akijaribu kunyang'anya kanatembea. Si eti unaenda hapa ati oh, bro nakujua hapa, hapa inaga bro.
Na hii kofia iko aje?
Kofia kwa fiti. Hivyo kwa fiti. Bora ukae tu ni kama umevuta bangi.
So guys,
Kichwa yako ni ngumu.
do you think I fit in? Na do I fit in? Viatu ndo nimevaa, sijui tuta change tuvae slippers.
Ya hapana, hivyo kwa sawa.
Hivi iko, hii iko sawa?
Si eti ni washamba pia unang'ara.
Wanapiga luku.
Wanapika luku.
Okay.
Mwizi huo ni msafi bana. Mwizi si chokora.
Okay. We're actually in a matatu, back seat, back bench, with my G, Truth Watchdog. Unaogopa?
Ai, bro. Vitu tunaogopa ni uji moto. Sio watu.
So guys, we're actually in the back seat. We are headed to Kibera, the biggest slum right now in Africa, and it's about to get crazy. It's about to be a crazy experience. Eh? So I hope you guys are ready for this. I'm as nervous as some of you are.
What happened to your Uber?
I had to leave the Uber just to get the experience of the normal mwananchi. How do you get there? How do you get there? From town, you get to a City Hopper bus and you say you're going to Kibera. So let's go to Kibera live and direct with you guys. Let's go.
Kama ke kama kawa. Acha tufike.
Wamesema ukae kama mtu amevuta bangi.
We are in Kibera, the biggest slum in Africa. I'm with my tour guide. His name is Truth Watchdog. You guys check his channel out. It's linked in my comment section and it's pinned. Okay, so tuko wapi sahi hapa?
So hapa hivi actually tuko Makina. Hii stage inaitwa Makina. Lakini njia ni ya kwenda kwa kina Octopizzo kunaitwa Mashimoni.
Yes.
So huku kuna kwa na magang kadhaa. Huku kuna gang ya Mashimoni, kuna gang ya Makina sasa pale kwa mosque. So huku ukiibiwa kuna saizi iba hii side na kuna saizi iba ile side. So kuna venye ama boys pia wana protecting grao yao.
Yeah.
Na
Unapata kama wewe ni mwizi wa hii pande nyingine una, yeah.
huwezi iba huku na huwezi ibia sewa huku.
I get you. I get you. Yeah.
Unaishia ile side nyingine, una mesi huko.
Ile side nyingine.
Lakini sasa shida ni moja, kawa ni gondi wa huku, ndio ama boys nilikuwa naambia, huyo mwenye amekaa chini anavuta fegi ni mmoja, lakini kuna wengine wanakuwa na madush pale. So what happens ni hii gang gang ya huku ina protect wase wa huku wote.
Yes.
Hata mimi mnaweza nioji brother. Mnaweza nioji.
Nakuoji.
Uko fiti.
Kanashika.
Kana nice tu chini ya maji.
Rada.
Wanakuita nani?
Niaje lakini.
Mimi naitwa Benjani aka Hatata.
Benjani. Hatata. Msanii. Wazi.
Wazi branches.
Maraundi tu, si ndio?
Iko sawa lakini.
Aya, sawa.
Unaona? So hiyo ndio strategy. Unawagotea, unakuwa smart, unakuwa nice kwao. Hawatakufuata. Ukikuwa kichwa ngumu, unakuwa target.
Oh, that's the point.
Unaelewa? Yeah, so nagotea, hey, mko fiti, maraundi tu, ufala ufala kaa hizo. So gengeng ya huku ina protect wase wa huku. Haiwezi gondia wase wa huku. Sasa shida ni moja, akawe ni we ni gang moja, umeenda kuiba ile side nyingine.
Yes.
Ile gang ya huku ikikupata hawezi kutambua. Au pia anakuangusha juu pia ni ku reduce competition.
Na kuangusha. Yes.
Umeelewa?
Wow.
But they protect each other.
They protect each other. Okay. So tunapiga raundi kidogo. We'll see you guys. Yeah, so guys, we're actually here inside Kibra and you guys cannot believe what I actually found. Nimepatana na kijana mmoja ambaye ameniambia anaweza kaimba vibaya sana. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Dela Ngwela, naweza nipata ghetto, natulia tu mdogo mdogo.
Kuja, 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 kuja. Na unaimba muziki gani? Unaimba muziki gani?
Mimi ni rapper.
Hebu tupige mistari mbili tatu.
Ati komide la Ngwela, juniko mavela, design zimenishika nikaniko kwa jela, niko na nyingi cheda sema Ngwela mi ndo pedla, sapa nacheza ka unajua we ni weila, na fanywa kichungi hadi kwa njege wezi sema, kabla urushe ngumi hadi meno ushatema, uliza demu wako vile matemi utema, nimekudisadi kwa mokoro menda kusema.
Sema Delangwela, Delangwela, Kibera namba 8. Uko kwa mitandao?
Kibera namba 8, Kibera namba
Bado sijaingia tu, bado niko kwa street tu bado.
Bado hujaingia kwa mitandao. Aya, big up maze, big up yourself man, big up yourself, big up yourself.
Bro, fungua channel bana.
Sasa hiki kitu unafaa ufanye maze, unafaa ufungue channel,
Bana.
Mimi nataka kuleta mtaa.
uko unaweka hizi ma freestyle, ufungue YouTube, unaweka hizi ma freestyle Facebook.
Walete Sasa
Yaani huwezi jua mwenye atawatch kitu, unaelewa? Huwezi jua mwenye atawatch.
Si uongo.
kama hizo huko waleta bangi maringo mingi.
Inaweza watchiwa tu na msee mmoja na life yako ichange.
Kweli.
One love. Pengine ya mwisho.
Ati mindo ule rapa mbaya mnakopi vitu nafanya na mademu wananitaka na mafano wananifata manjego wananisaka wanadai mi mbaya wanataka nieka ndani jo najua mi ndawa mada nyi bado wanafunzi mnaweza kamko yangu chuo ndawaticha hadi tuition bila kwa ken maviboko.
Tunapiga lap hapa Kibra namba 8. You know it's the biggest slum here in Africa. And of course kuna msanii mwingine hapa, si ndio?
Mimi ni backup.
Wewe ni backup wake.
Backup friend.
Ah.
Tukienda tuchafue.
Akona pia mabackup wake of course. Akona mabackup wake and of course you guys are about to see something that is crazy. Tunataka kuingia huko Kibera na namba 8 huko ndani kabisa.
Ikishindwa tulete wengine tujaribu.
You know the places yenye watu wengi wanaogopaga kuingia. It's all about kujua huko chini kuna nini na watu wanapitia nini. That's what's up.
Hapo sawa.
Guys, we actually met the first guys. Wanasema wanaitwa Spanish gang.
Yes.
Wow.
Mashimoni code.
So,
So hopefully tapata zingi.
zingine. I'm being told that this was one of the most dangerous places here in Kibera.
Surely there are two. There is here. Hii ni ya Mashimoni sasa. Alafu kuna pale ya Makina darajani. Sasa ile darajani ndio wasee walikuwa wanadungwa visu. Unaibiwa mchana.
Mbele ya watu.
Unapigwa makofi. Tenda kuangalia kama hiyo gang bado iko. Lakini ile kama ikaangushwa angushwa, so aliangushwa kiasi.
Yes.
Lakini hapo ilikuwa noma sana kwanza kwa bridge. Then kitu mbaya ilikuwa na happening hapa hivi ni msee ya kimadwa. Ana kama niko kwa reli, anakatwa na train.
Na train. What?
So huwezi jua msee alimadwa na nini.
Wow.
But hivyo ndio sasa alikuwa na doing. Then hii sewage hapa, hii sewage zimetoka kwa hizi inatoka huku kwa nyumba za mabombe na kama inakuja kwa Makina.
Imetoka wapi hii sewage? Cameraman, tupatie hiyo.
Si hapa kwetu tu hapa ile
So ikipita hapo hivi.
Ni aje?
Pita hapo inaishia mpaka damu. Nairobi damu.
Wow.
Hapa hivi sasa alikuwa anarushiwaga mawe.
Hata leo mvua imenyesha imefanya vizuri.
Eh bana bro. Nacheki.
Yeah.
So
So mtu alikuwa anauawa, anawekwa hapa, anakuja kukanyagwa na train.
mnasiagwa. Unajua kwanza train haikutambui.
Yes.
Unapata msetu mguu huko hivyo nini? Alafu train ikikukata mguu ama mkono inakaga ni kama imekuchoma ina way.
Juu ya friction pengine. What?
Unaekwa hapo na kwa kichungi na usahau.
This is crazy, guys. We're about to experience more and more deeper and more dangerous stuff.
So tunaenda Makina sasa. Makina.
I'm excited. I'm anxious. I'm nervous as well. I'm everything right now.
Haya nakuwa
So let's go. Tuko na Truth Watchdog here.
naona mpaka nimetoa mask kwanza, acha nitoe kabisa ndio niwamulike eh? Kama sasa tuende. Lazima takataka nini? Watu huyu. Watu huyu tolewa na tupo kwa hizi takataka.
What? Ati? Mtu anatoa mimba.
Alafu anatupa mtoto kwa hizi takataka.
Hizi takataka tu. Kuna kama unafanya hivi, unakutana na katoi kamededi ama kameoza ama hata fresh. Ni mara nyingi sana watu wenye wako fiti wameokolewa, wanaokotwa alafu wanapelekwa maosi.
Yeah. Oh.
Sasa that is the hiyo ndio sasa ubaya wa nini.
Hizi kama Makina, tuingie tupige story. Je, watu wako aje huku? Yo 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 yo, ni aje ni aje?
Ah, poa buda.
Ah, naona mnacheza hii inaitwa Ludo ama?
Ludo.
Inaitwa Ludo. Inaitwa Ludo. Nilikuwa nacheza hii Ludo pia mtaani.
Kitambo.
Lakini imekuwa muda, si nicheze niguse kamoja.
Guza.
Ah.
Guza, guza.
Tunaisukuma.
Yako ni gani?
Yake ni hii red.
Yako ni red eh?
Sasa moja.
Utapigwa kabuti wewe.
Ukuja karibu ni.
Hey.
Lakini sijui miaka inanisumbua, sijajuana.
Ah, Oh, mimi naitwa Ali. Mimi naitwa Ali.
Naitwa Ali.
Mimi ni mgeni wenu, unajua.
Karibu.
So
Hapa ndo Gogo, Camp Gogo.
hapa ndo Camp Gogo.
Hii ndo home ground ya Gogo Boys Football Club.
Ah. 1 2 3 4 5.
So Ali, ningependa hiyo game kwanza uachie tu hapo hapo kwanza.
Kuna venye umeona sipeleki vizuri.
Anaharibu.
Kuna venye unaenda hapo.
Sasa ni honest.
By the way, niko na swali moja.
Kuja ni honest, yeah.
Watu wengi wakisikiaga, watu wana stay hood, Kibra nini na nini, wanakuwaga na mentality ya ni place mbaya, ni place kuna ma crime. Wewe ungependa kuambiaje?
Kibra si ati hiyo mambo na crime sana nini. Unaona, unaweza pata mara mingi kuna wasee wanatoka nje, kama wasee wanatoka mtaa zingine wanakuja na wanachafua huku, unaona?
Oh.
But sasa ukipata sasa wasee kama wa hapa hivi, yani ni wasee humble, wasee wametulia.
Ehe.
Cause wewe unajua kama wewe mwenyewe hauwezi chafua kwenyu, si ndio?
True, that's true.
Sasa unapata ni wasee wa nje wanakujanga kuchafua huku. Alafu sasa hiyo mentality inakuwa sasa ni watu wa Kibra. The news ikienda huko nje ni ati watu wa Kibra, ati watu wa Kibra, yani Kibra kuna insecurity nini, but unapata tu ni wasee wametoka tu nje, wana kama wanachafua, kishachafua na wanajitoa.
Oh. Inakaa ni watu wa Kibra ndo wamefanya hivyo. Yeah. Kumbe hata watu wanafanya hizo vitu sio huku. Oh. Lakini pengine nikuulize. Acha niulize babangu hapa.
Naam.
Pengine how unaweza ukasema security ya hapa ni mahali unaweza tembea usiku nini na nini?
Nashukuru sana kwa jambo kama hilo.
Yeah.
Bila amesema kuna vijana kuingilia ndani, na sana sana mjadala ni kuharibu jina ya Uislamu. Na Kibera ni watu ya Waislamu.
Waislamu.
Mimi mwenyewe ni Mganda, sio Mkenya.
Yeah.
Nakuja kikazi hapo moja moja, lakini hapo ndio mastari yangu. Sijaguswa from 95.
Mm.
Toka nje narudi hapa, sijaguswa chochote wala sijadhulumu wala sijadhulumiwa.
Eh.
So sifa ile nasikika kutoka kando. Nakupa mfano, naona South Africa. Wa South Africa wazaliwa South Africa wenyewe wahui watu. Watu kutoka Zimbabwe wanachanga lugha ya South Africa, Kizulu, Mfwetu.
Ndio. Mm. Mhm.
Alafu ndio wanachanganya watu kuua. Na wanapora magari, wanasafirisha nje. So jina yasikika ni ya wale wazaliwa kwamba South Africa ni wa, lakini sio wale.
Wauaji.
Mimi nasema kitu ambao nimeshuhudia, sikusikia miaka 7 nakaa kule, najua kila kitu.
Yeah.
So ndio sifa ya Kibera, watu waje kuharibu sifa, lakini sio vile.
Mhm. Salamu.
Sawa, kunaweza kuwa mmoja wawili ambao wanaweza wakaribika kwa mapato ya jaribu, lakini sifa ni mbovu hiyo kusema Kibera ni mbaya.
Oh.
Nashukuru.
Asanteni sana. Nimeshukuru, nimefurahi pia kuwajua. Mimi naitwa Ali. Tutaonana, si ndio?
Karibu tena.
Eh, naona kameshika mbaya.
Karibu Jo.
Kiasi.
Ala pia ungie kwa page pale ni Gogo Boys.
Gogo Boys.
Tupatane NSL.
Ingia Facebook,
Ehe.
Super National Super League.
tafuta Gogo Boys Football Club ni page.
Ah, nice.
Promote
Ah, nafanya hivyo tu saa hii. Gogo Boys Football Club.
Unajua hata ni ile tu jina ya mtaa juu ni ghetto.
Mhm.
Sasa inawekewa maallegation ya ndio Kenya mzima hakuna pali yenye crime hakuna, kusema ukweli.
Mhm.
Lakini sasa ile jina ya ghetto ni manyumba za mchanga zimekaa ovyo, so watu wengi huogopa unaona juu ya nini? Hawajazoeana na kuingiana na wale watu wa hiyo mtaa. Lakini sasa unaona kama hapa, as in, sisi ni kielekezo kwa wale mayouth wadogo kuwaonyesha ni ya kwamba kuliko uchukue haki ya mtu, tafuta design vile unaweza pata side hustling nini. Hapa kuna project kama hizo mamiti unaziona hapo hivi, hizo msee anaweza kama customer ananunua, alafu wasee wakibeba At least unapata 50, unaona at least hapo umepata maziwa.
Kuna
So mtu wa hizi area hawezi kuwa interested kwenda kuchukua. Na hata kando na hivyo, wale wasi wa nje wanatukujiaga sana tuwasaidie pia naye kama kuna time yenye kuna insecurity nini na nini. So tuko hapa ina purpose. Lakini sasa gava ndio inafaa itutambue zaidi.
Kweli.
Lakini nayo wametuneglect.
Tunasema kuna wasi, kwa grao vumbi.
Ndio hiyo sasa. Yes.
Ali, nakuuliza swali moja Ali.
Unaona vitu kama hivyo.
Ushaika Kibra?
Nishaika Kibra.
Hii ni mara ngapi umekaa?
Mara kama ya 5 hivi.
Na ukikaa mingi una feeling aje? Uko 50-50 utaingia utoke vizuri ama?
Most of the time nikikuja kuna watu nikikuja nao naweza nikuwa na uoga. But kuna watu nikikuja nao naonaga niko sawa.
Pia inategemea wakati gani unaingia.
Pia inategemea wakati gani naingia. Nikiingia mchana, mimi naonaga niko sawa.
So mimi nakwambia hivi. Kila area hata kama ni Hurlingham, Lavington, kuna pale tu kasako hivi kuna mawazimu.
Kweli.
Unajua? So saizi hata mimi hapo kiniambia niende Kayole nakwambia nenda Kayole nikadu ni Dandora, nenda Dandora kufanya nini? Juu nimesikia sijaenda.
Umesikia?
But the moment utafika hiyo area utajua kuna pali tu fulani ndio mbaya. Ni kama hapa ni Kibra, ile ni Lang'ata pale juu. Sio ni Kibera.
Yes.
So mbona ni yani ni suburb ndani ya nini? Unaona huku kuna yani kuna Olympic. Unaona?
Wadha tumezungukwa na maisha.
So yote ni Kibra lakini ina hapa hivi. Yote ni Kibra.
Yote ni Kibra.
Lakini unapata sasa pale inakaa kama ni mbaya ni wapi? Hapa katikati. Na hapa katikati ukitembea hapa hivi.
Uko sawa tu.
Man, we are rich man. Unashika?
Nimefurahia.
Kali hiyo.
Umefunga vizuri, umefunga vizuri, umefunga vizuri.
Si ndio? Safi.
Asanteni sana.
Niko sawa baba.
Karibu.
Shukran, jazakallahu alkhair.
Naam.
Mimi nashukuru sana.
Amina.
Inshallah. Tembea poa Ali.
Sasa tunapata kwa mtandao gani?
Pale YouTube eh? Pale YouTube na search Presenter Ali. Presenter Ali eh.
Nataka mtu amezidi. Nini unafanya nini mami?
Imefanyika nini? Oh.
Oh. Ni kuna boy mwenye amemadwa juzi tu. Sasa nawapeleka hapo. And then the same same place nawapeleka ni place yenye vita huanzia sana.
Yes.
Unajua huko kuna Wajaka wengi, Waluhya, yani huko kuna mixed tribe. Lakini area yote tumetoka, hii area it's identified by government ni area ya Wanubi.
Yeah.
Okay? So Wanubi na ni hao Waislamu.
Yes.
So inakuwaga area yao. But kuna kuwaga na uchokozi mingi kutoka the other side kukuja hii area. Likewise unapata pia maboys wa huko wamechafua hii area. Kuna kuwaga nako kavita kidogo. But
Wewe ukitembea huku uogopi?
ai bro, hii ni home bana.
Oh, this is home ground, eh?
This is home. Mtu ananiuliza nini ba?
Yes, yes.
Unaweza kuja kwangu ni unilete juu. Hapo ni vidizi natembea. Yeah, so ni place fiti. Sasa wakati wa vita hizi mawe za reli hizi. Hizi ndio sasa mawe zenye zinatumikaga na kitu fulani inaitwa Orujure.
Hizi mawe.
Ah.
Time ya vita.
Ah, hizi sasa ndio weapon of mass destruction.
Wa?
Ai. Unaona hata kijana anajitekeleza mwili bana.
I'm in the streets and I got myself some maize, eh? And I had actually to eat it. It is what it is. If the people in here are actually eating this, let me just eat it.
Sasa mtu anacheki vile nimekuambia. Nyumba ni ya matope, choni ya mawe.
Ati?
What?
Aje mama. Nitafika sioni nikipitia hapa. Asante. Then ni common sana kupata hizi keja. Hizi nakuonyesha kuna ma YouTube.
Kuna
Hizo ni nyumba za makuku, madushi. Hizi za msee. Hizi zote ni nyumba za watu.
Hapa naonekana hakuna njia.
Kuna njia. Wewe unaona iko. Nazo peke yako.
Yeah. Mimi nasimama pale nikule ile omena ikiwa mbichi. Aje? Uko fresh? Oh, hii ndo mtaa?
Hii ndo mtaa yangu.
Nice one, nice one.
Kuna demo alikuwa ameniseti ni kuanike. Aka bridge pia maboys walikuwa wakisumbuka msee kitambo.
Aka.
Ikabidi wafanye ile kitu. Sisi sasa kuna popcorn. Hiyo sio ni washamba.
Si ndio?
Kuna popcorn, kwani ile nini si popcorn ya kuku? Kwa hiyo hata waba ikajaa. Nimekwambia mtaa lazima maboys weke beat.
In Kibra, one of the most, the biggest actually, slum in Africa, and I'm just trying to experience and just see the environment, how people survive out here, and I'm seeing that it's crazy.
Concentrate ama boys wakuulize kitu.
I've actually had a taste of some maize and it's just normal. So it all depends with where you come from, where you've been, and yeah, let's keep on exploring together. I hope you guys are having a crazy and amazing experience just as I am. Let's go.
Yaani bro. Poa.
Yeah.
Nakaje?
Kwa maboys huku kitu ya kwanza kuweka ni kama uko na ka space unaweka kuku, unaweka dish. Lakini sana sana maboys wengi wao wameweka madish. Like azidish sana alafu asichukue space big.
Oh. We, tumekuwa tukipanda kamlima fulani hivi. Bado niko na watchdog. We're still surveying the biggest slum here in Africa. Watchdog.
Yes.
So hapa panaitwaje?
Huku sasa pale tuko, huko tuko side za Siranga.
Siranga. Guys, just see this.
So tukienda tupate barabara huko mbele, tupate main road, tunarudi tunatokea Maki.
Makina.
Lakini mkitaka kwenda chini kabisa, kunaitwa Nairobi Dam.
Nairobi Dam. Oh. Hey. So hii place inajulikana juu ya nini?
Si loyalty to Raila.
Loyalty to Raila.
Amolo Odinga. Twende hivyo tu.
Hey. We.
Huko pia kuna fish. Alafu kuna different cultures.
Tunapanda juu? We are going and this is just raw sewage. We're just passing by it like nothing.
In the open.
And people are walking here, people are walking while eating, people are walking while chewing, people are walking here just from school, and directly opposite they are living here. And I think it's crazy.
Yeah, these are, huh?
Wewe mwenyewe ulizaliwa huku ama ulikulia huku?
Watchdog hakuzaliwa huku, lakini amekulia huko kuanzia tangia miaka ngapi?
Guys, just see this. Just see this. If this thing sinks, it's crazy, man.
Unge ukianguka huko hakuna insurance. Amelelewa huku sana sana.
Umelelewa huku sana.
Actually half of my life nimelelewa Kibera mtaa.
Wow. So that's how unajua huku.
Cheki. Ah.
Guys, that's where we're coming from. Just see. That's where we're coming from. So far away. So far.
So ile ilikuwa sijui ni center ile huko juu. Ilikuwa center fulani ya mzungu.
Oh.
Walikuwa wanawekaga watoi. I think ni tutoi tudemu. Walikuwa wanaishi huko hivyo.
Yeah.
Hapa chiki Kioro, Kioro iko open ya kutoka.
So this is raw sewage just passing by there. And this is crazy. Guys, I have a funny story to tell. I don't know if you guys have actually noticed, but I came with my Nikes. Uliniambia sijavaa kama mtu wa Kibera. Sijui kama unakumbuka ukisema hiyo statement.
Kama wewe ulikuwa umevaa manguo za white bro. Unakuja kufanya nini huku na nguo za white? Tafuti malaika. Hiyo. Hiyo inafanya sasa nikutetee sana.
Unitetee sana, hufai kunitetea sana.
Zi, inafaa tu blend in. Ukiblend in hakuna mtu anakuuliza maswali. Juu wanakutreat kama kwa hiyo code area.
Unakaa kama mtu wa huku.
Kuna macodes huko.
Yeah. Oh. Hey. Unataka kuniambia hatujafika hata nusu?
Hawezi maliza Kibera leo. Kibera ni bigi. Kuna mpaka west na east.
So hii ni?
Sasa huko pale tuko huko, huko ni east kwa mabeast.
Huu ni east kwa mabeast.
West ni huko pale mimi sasa nililelewa maisha yangu karibu yote. Lakini tulikuwa nafika huko in search of kwa na playing vitu fulani zinaitwa banta ama gwash.
Banta. Yes.
Sasa hizo ndio tulikuwa hata ile kama hivyo unapata maboys wamekaa wanacheza gwash.
Yeah.
So ulikuwa na hunt gwash, una hunt douche, kuja kutafuta douche za kuuza ama kununua uende weke zako zikuwe mingi uze.
Yeah.
That's how I got to know these areas.
Wow.
But mostly kucheza bano. Alafu kulikuwa na pia kutafuta scrap metals kwa naitaga mokore.
Kuna kitu naona pale, sijui ni stima imeibiwa.
Hii ni stima.
Nimeona imekatwa katwa mawe.
Haijaibwa. Imechukuliwa. Si bado iko hapo.
Haijaibwa, imechukuliwa.
Ah. Bado iko hapo.
I think hii imekuwa a very crazy street, eh?
Cheki. So Kibera ukipotea unatafuta vitu mbili. Unatafuta sewage ama reli. Unaelewa? Ah.
Guys, that was a very tough climbing and hi, nimechoka sana. Sijui watu ambao wanaishi huku wana survive aje kwa sababu au labda pengine wamezoea. Anyways, bado tutakuwa tunazunguka. It's getting dark actually. Tuko na reason ya kuogopa. Kumekuwa na giza?
Kuogopa tu nisikie njaa.
Oh, unaogopa tu usisikie njaa.
Ah, juu unaweza wageuzia.
Yeah, so nataka tupige story bado na watu, tukipatana nao tupige lap kidogo.
No, there is nothing to fear.
And of course, we just live to experience the biggest slum in Africa. How is it? Kuku za huku ziko aje? Cheki kuku za huku.
Huku tumepita ni wapi?
Lakini nakwanga environment fiti ya bata.
Huku za huku ni kienyeji.
Lakini mabata huku.
Kienyeji ya huku ila.
Kama bata huku zinadubeta sana sana. Juu hiyo maji alafu tunasikia sana mwaga machakula.
Yeah, hiyo ni chakula ya kuku na ya bata.
Ah, ina do better sana but bado they tend to survive more.
Hapa ni maji,
Ah.
Hii ni maji inauzwa ama?
Ah, hii ni Kibera water sasa.
Oh.
Kibera wote ni ya government.
Hapana, si Kibera tuko na gava yetu.
Nikate.
Ah, nipigane picha hapo.
Leila.
Leila. Oh, do you watch our content?
Yeah.
Which is your favorite content?
Yeah, Ajib na ukioji Ajib. And then kuna hizo drama ya yenye wife alisema TV imepasuka.
Oh, the pranks and everything. Oh, that's nice. Thank you very much, Leila.
Welcome. Yeah.
Thank you.
Welcome.
Let's take a selfie. Yeah?
Siache panapa lale njaa.
Thanks. Welcome tena.
Aya, sawa, shika. Yes, shika.
Sawa. Uko shule.
Come too. Thank you.
Uko form 2.
Okay, sawa.
Wewe Ali, tumemkatia kuja ununue hapa samosa.
Yeah.
Niaje?
Nataka kula samosa.
Nataka tukule samosa.
Ni za ndengu?
Samosa ni ya?
Ya ndengu ama nyama?
Ya nyama.
Mimi sikulagi ya nyama.
Mimi kwa nataka ya dengu.
Ah.
Ah.
Nimekosea.
Next time. Sawa, thanks eh.
Na mtura mtakula?
Hapana, mimi mzee wa nini samosa bana.
Tuacha tununulie mtura bwana.
Hata unaweza tubaia bro.
Sawa.
Kusema ukweli.
Guys, we are actually in one of the busiest markets right here in the slums of Kibera. It's called Toi Market. It's getting darker and yeah, it's not easy, but I'm really excited, just this whole experience.
I really hope we spend 24 hours here. Oh my God, this is crazy. But you guys can see it's getting darker. People are still working. People have not closed up because people are looking for some money. You know, people who are living in such places work extremely and really hard. So guys, come with me. I'll be showing you around. You can see women selling clothes. You can see young men, you know, selling shoes and stuff like that. So don't be scared. I know I am scared. Yeah, when you start seeing me laughing, you know, weirdly, just know I'm really scared. So it's getting darker and let's do this.
Leo giza mlikuwa mnataka Little Prince. Shule nilisoma. Shule ya Mabambe.
Are you guys as scared as I am right now? Because I'm really scared. I don't know where we're going. I'm just exploring this slum and it's at night, and I think people are playing some basketball down there.
Hapo inaitwa Fort Jesus.
Yeah, at least we've come to some place where there's some light and oh, it feels a little bit safe.
It's related to Jesus.
I don't really know if we are safe, but it feels a little bit safer to be here.
Sasa choose kuenda hivi.
Oh, okay.
Kibera. It's called Little Prince.
Yeah, it has been a tough and crazy experience. So guys, we're going back to Kibera and yeah, I hope we get to feel just one more thing, just one more crazy thing before we go home. Ati unasema huku kuna kuwaga na?
Unakuwa na tuwezi. Area, the same same area. Ukipanda pale hivyo juu ndio ule madha wa M-Pesa Limado.
Oh.
Ule mwenye alishutiwa na maboys.
Yes.
Sasa unajua wakiiba huko nini Adams Arcade kama ingia huku ndani. Utatafuta mtu wewe.
Hautampata.
Ni ngumu. Unless sasa tu masnitch. Wamtoe.
What? So huku kuna tuwezi, guys.
Huko naitwa Fort Jesus.
Kunaitwa Fort Jesus. This is one of the places that we have to pass, and it's at night. It's very risky and scary. I hope it doesn't see.
Chunga step zako.
Yes.
Hii beach kama mnasikia the famous gang ilikuwa inajitaga 42 Brothers. Ilifomiwa huko pale tunaenda. Na maana ukikuja huko unasikiaga kunaitwa 42. Walikuwa na own your place those days.
Oh.
Walikuwa wale wabaya. Haya, walikuwa wanajiita 42 Brothers. Then aka ka section haka tu tena. Huko hivi msia Kimado. Unaona kwa pale kuna giza huko? Hii ni reli. Kwa sababu walikuwa na kama ukiuliwa na msichana wanakutupa huko hivi. Treni ya kutupa juu.
Very late at night and we are actually here. This is one of the most scary places that I've ever been at this time of the night.
Unaona, so tunaenda kufika mwisho. Be careful sana.
Just be careful, huh? Direct.
Hivyo. Hapo. Unaona kama umefunga?
Yeah.
That was my house.
This is your house.
Yes, this was my house.
Guys, one crazy experience. You've seen where we've walked.
Hii sikuwa nataka ni unaona kama hizi ni stima za kusini. Zilikuwa stima za blue. Hii sikuwa nataka nikae na hawa. Juu milango zote ziko huko. So nilikuwa nimeka mlango wangu side yangu. Nikajua bado msema anaishi huku. Ameweka mlango wake huko lakini sasa anatokea side nyingine.
Oh.
Ah.
Wow. Guys, this is crazy, man.
Yaani siwe.
Just see where we are right now. It's at night. Look at my Nike SBs. Nike sponsors this video. Nawaambia wa sponsor.
Oh.
Nawaambia tu wa sponsor hii video bana. Angalia mahali nimepitia. So guys, one more experience then we go home. Let's go.
Huh?
Shit. Okay, kwa nyumba kata kuosha mikono.
PNC.
Hello? Hapa ilikuwa ngoja, si nilikuwa nimekosea. Odi. Niaje? Kidogo tu. Na mimi niko na nisaidie na maji ya kunywa tafadhali. Oh, alafu ile nini ya Muratina iko wapi? Pale ulikuwa unauza Muratina ulifunga? Oh. Ikikuwa na kanjo. Hapa hapa hapa. Unaambiwaga ulikuwa unataka kujiua.
What?
Haki ya nani? Unashikwa na unapelekwa.
Hey.
Hapo ukiwa na makanjo sasa ulikuwa unataka kujimada.
Guys, look at my shoes. Guys, angalieni viatu zangu.
Ni matope ya kawaida.
Hey, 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 hey. Nike sponsor this video. Anyway, guys, we've walked for more than 3 hours, 4 hours, More than 4 hours, and we've been experiencing the craziest and deepest part of the biggest slum in Africa, and actually the biggest in Kenya.
Like more than 4 hours.
And also, there's one more story that is left that we are supposed to do. We are about to meet someone. I'm really excited to hear their story. So come with us. Let's experience this. It's just a few minutes. We get there. And thank you so much, tour guide, Truth Watchdog.
Kama K, kama kawa.
Go check out his YouTube channel in the description and also in the comment section. Let's keep walking. Time is ticking, so we can't stay here for long. Let's go.
Yeah.
Oh.
Alafu pale ya kukula kingwelo, unasikia maboys wako nyuma yetu? Huko ndio pale ya kuvuta kubangi. Unasikia nini?
Nimesikia.
Kama unaenda hivi. Nilikuwa naendaga hivi na bro wangu. Unaona kusaidia kubalance, unanisaidia kubalance. Mmoja ananiangusha ama nikikuangusha na kubeba gongo.
What?
Ah.
Sawa, nakanyaga hapa mawili. Na kuna mtu unaweza pata ni mtoto ako miguu chuma.
Na watu kunywangi.
Ah, ni lakini kuanzia pale unaona mpaka sasa wameweka makaburi hapo. Kufika huko kwote. Hiyo ni forest ya watu. Hii ni forest ya Kenya, haifai kukua. This is land encroachment.
No.
Then ukienda huko kabisa, huko ndio kuna Kenya National Scouts. National Scouts iko kwa hii forest hapa hivi. Then hizi keja plus hizi zimejengwa hapa chini. Zimelead sana wasee kuiba miti. Mpaka kuna water catchment area huko. Sasa iliharibika. Wow. Ah, hizi zote.
So hii land yote imegrabiwa.
This is land grabbing yote. Hizi magorofa zote zimesimama huko.
Wow.
Ah.
Truth Watchdog himself.
Ilikuwaga fore yote. Fore fiti sana. Pale tu ndio kulikuwa na kashule kamoja kalikuwa kanaitwa Soweto Academy. Ilikuwa protected. Then mapolisi wakaanza kuuza miti. Sasa ina kai.
Okay. Let's go. Twende. Nakwambia mifupa imechoka.
Ndio kuna enda home. Hii area ina laana, sikudanganyi. Sasa unajua mimi nilikuwa naishi Kibera, demo anaishi wapi? Olimbo. Mazee sasa tumeongea tu vizuri, tukakosania pale chini. Hapa kuna kanjia. Kama hapa hivi mazee demo aliniachia hapa.
Hapa.
Hapa hapa hapa. Maswara. Sewerage system ilikuwa kwa wote. Nafaa ipite hapa. Ipite huko chini.
Oh my God.
Avoid kanyaga chuma, ukikanyaga mbao better. Kama hizi zinatumika.
Kanyaga mbao uko sawa. Oh my God. Guys, did you guys just see that? What? Oh my goodness, that is crazy. For those people who know me, know that I'm very scared of heights. Oh, I'm very scared of heights, and oh my God, that is just crazy. I can't even see where I'm going. I just feel so tired. I just feel so. Oh God, that is one crazy experience, man. And I wonder how people who live in these places survive. I wonder how people who live in these areas really live, because this is very crazy and very dangerous for anyone. And oh my God, let's just keep walking. Can you hear that? What is that? For anyone who's watching this from the village or any Kenyan village, you know what that is. But you guys watching this from the urban areas, do you know what that is? Ugali. Unga ya ugali ndo inatengenezwa. Ni majioni. So guys, That is a posho mill and it works from morning to around 11 p.m. And I think that it has just given me some nostalgia. I don't know, I just missed having the African meal. So after hapa director, nataka tuende tukae tu chini. Tukule ugali imepikwa na imesiagwa na posho mill. Ama ni aje?
Ah, hiyo inaitwa kisiagi.
Kisiagi. I think I had to record this moment.
Yangu isikuwepo hiyo sura yangu mbaya.
I had to record this for this moment and
Sasa check it, that is logging. The same forest tumekwambia wasee wanaiba miti. Ndio hiyo sasa exactly.
Ametoka kuiba hiyo miti.
Yes. Na it's illegal.
It's illegal.
Lakini analipa mapolisi. Haizi toka nayo.
So analipa mapolisi kuiba hizo logs.
Ya ndio atoka nayo mti.
Ndio atoke nayo. Aende akauze.
Na amekuwa akiuza hiyo vitu for the last 20 years.
That's what they've been doing.
Yes, that's what.
Wanakata miti kwa forests.
Na ni mayouth wengi. Kuna wenye walipigwa marisasi sometime, I don't know who was serious. Mpaka miti ikakuja kupandwa. Then tena gava kawaida ikaachilia tena miti. Then ndio bado wanaendelea kuiba miti.
Wow.
Hata sasa hivi unasikia kuna kiangazi, si yeye anabeba mti. Na ukiona hiyo mti ni young, si eti mti mzee. Hizo ndio vitu mimi pia zinaniuma. Hiyo miti haifai kukatwa. That's what they do. Wewe leta 200 hapo uchukue mti. Exactly.
Na hiyo mti anaenda kuuza pesa ngapi?
Hayo akivunja vizuri inaweza mtolea kama punch.
So ameingiza 300.
Anaingiza 300 yake ya siku.
Wow. Okay. Let's keep going, guys.
Chunga chunga pipe nyuma yako.
We are about to go to our final destination.
Yeah.
So let's go.